Matwika chao isabu isu yoka Ruto ndatonyana nayo. Sasa nitamkaribisha ndugu yangu Kuso Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Kibwezi oye! Kibwezi oye! Kwa hivyo mweyaseo mweyaseo ingi mweyaile museo na mavinda othe muriega muriega rĩngĩ. Kibwezi oye! Hapa ndio Kibwezi kwenyewe. Hi cousin, hi kuzo, cousin hi. Muko salama makuzo? Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimekuja kutembea hapa kwa my cousins. I have missed you a lot, my cousins. Nyinyi mmenimiss. Mmenimiss. Sasa nimefika hapa, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, kazi yake, si ndio kazi imenileta hapa? Iko kazi ingine? Si ni kusikiza ground hapa Kibwezi, Makueni, watu ya Kibwezi West mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Kibwezi mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe King'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mimi nimetosheka sasa. Sasa mimi nikienda kulala nikunywe mbili tatu ya kutafuta usingizi, iko makosa? Iko makosa? Si maneno iko sawa sawa? Wazee wakitafuta mbili tatu ya usingizi iko makosa? Nyinyi mnatafutanga usingizi? Mnatafutanga usingizi? Lakini kuzo asijue, unajua ni mtu ya kanisa. Harambee! Harambee! Kibwezi oye! Sisi tumekuja hapa Makueni kuanzia jana kuanzisha safari rasmi ya kupeleka Kasongo Sugoi. Muko tayari? Muko tayari? Sisi tulifika hapa tangu jana. Pali yote tumepita ni one term. Hapa Kibwezi mnasemaje? Huyu Stephen Kalonzo Musyoka ndio mwenye kusema hapa. Akisema iko maneno mengine. Akisema right, akisema left, akisema one term. Nimesikia amesema one term, itakuwaje? Amesema one term, itakuwaje? Amesema ni Wiper, itakuwaje? Amesema Kasongo aende, itakuwaje? Amesema wasaliti waende, itakuwaje? Sasa nyinyi watu wangu, my cousins, huyu kiongozi Kalonzo mnampenda sana na mnamfuata vile anasema, lakini iko pahali mnamhangaisha kidogo. Mnamchanganya. Mnamchanganya. Kwanza nyinyi watu ya Kibwezi. Sasa mnataka Kalonzo afike? Mnataka afike? Sasa wale wasaliti wanazuia yeye kufika. Muko na biashara gani na hawa? Muko na biashara gani na hawa? Safari ya Kalonzo ya uongozi imepata matatizo hapa katikati, kwa sababu hata Wakamba wanampenda, kila wakati wanamchanganya. Yule mjumbe mlichagua hapa hawezi msikiza. Sasa yeye atafaulu namna gani? Mnachagua Kalonzo, mnasema mnampenda, mnakuja mnamchagulia mtu hawezi mtii, hawezi mheshimu, hawezi msikia.
Mjumbe wenu na wengine wasaliti wanakaa kwa Kasongo, wanampangia njama kila siku. Na ndio unasikia Kasongo amekosea Kalonzo heshima, kwa sababu wale viongozi wa Kamba ndio wanaenda kutia yeye sumu, kumwambia Kalonzo ni bure, Kalonzo hawezi, wachana na yeye. Ile matusi yote Kasongo anatukana Kalonzo, Wakamba wenzenu ndio wanamwambia Kasongo vile atatukana Kalonzo. Hii kitu mtatatua, mtasafisha, mtasafisha. Pale kwangu tuko na Operation Fagia. Wasaliti wote nimewatangazia wanted, dead or alive, si ndio? Nimeenda juzi Matanga, kulikuwa msaliti moja akasikia gari zangu zinaingia, karibu avunjike mguu akitoroka. Mimi nataka mtangaze vita kali ya kisiasa dhidi ya wasaliti wote. Pale kwetu tumetangaza Operation Fagia. Hapo mtafagia? Nikisema harambee, mtaje juu fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, Mutuse, Kasongo, Soprano. Mnajua Soprano? Ni mtu ya huko kwetu. Sasa hiyo mtu, unajua nimefukuza Kasongo huko kwetu. Sasa amefukuzwa na Matiang'i Kisii. Amefukuzwa na Malala na Wamalwa Western. Ati anasema atahamia hapa Ukambani. Eh? Kwanza mimi nataka nikuambie Kasongo, wewe. Mimi niko kwa my cousins leo hapa Kibwezi. Ulikuwa umeenda kwa Wajaluo kunitukana. Wewe Kasongo, kama ni mwanaume kamili, kuja hapa kwa makuzo yangu unitukane, alafu utajua. Harambee. Sasa kufukuza yeye pale mlimani amekwama. Ati ametafuta Soprano amuokoe. Sasa Soprano amefika pale. Hii watu ya mlima wanamwangalia, wanasema ai, hii Kasongo mambo yake ni ngumu. Huyu ndio ametuma ati amuokoe. Wanamwangalia, wanasema okay, tuambie maneno. Akipewa kuzungumzia watu ya mlima, ni fire si fire. Eh? Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure. Ni bonoko si bonoko. Ama tuambie Kasongo atume Soprano hapa amsaidie. Nyinyi mnaweza sikiza hiyo mtu Soprano? Harambee. Nikimalizia niseme pale tumesema SHA itasambaratika within 6 months. Ni wizi mtupu. SHA inafanya kazi hapa. Sasa huyu Mutuse wanaambia Kasongo ati SHA inafanya kazi. Ni uongo si uongo? SHA haina IT department. Mambo yote ya IT inafanyiwa Dubai. All claims, both genuine and fake, are processed in the United Arab Emirates. Na kwa sababu kampuni ile ya kufanya hiyo kazi inaitwa Convergence Network Solutions ni ya Duale. Baada ya wale IT experts kuprocess fake claims, Duale mwenyewe ndio anaidhinisha ile italipwa. Kwa hivyo ile wizi yote iko kwa SHA, Aden Duale ndio anafanya. Nimemtangaza jana, analia kama panya imeshikwa na mtego. Siku za mwizi ni 40. Hii Duale na Kasongo ni kengei si kengei? Kasongo analia ati nimeita yeye mwizi. Mimi nimesema kama mwizi na kukasirisha, wacha tukiwa na my cousin tukubadilishie jina kutoka mwizi mpaka hiyo ni sawa. Mwizi aitwe na kengei ndio, na mwizi ndio, na kengei ndio, sio iko sawa? Kuna mtu tumetukana? Tumetukana mtu pale Kenyatta National Hospital. Hiyo hospitali karibu nafungwa. Duale na Kasongo wameingilia.
Pale pesa ya e-Citizen imeibiwa. The nurses have not been paid. Ile deductions ya kwenda KRA, kwenda kwa SACCOS yao, kwenda kwa pension, hakuna. Wako na madeni kwa SACCO, wanapewa penalty, karibu wanauzwa wafilisike. Pale wagonjwa wameumia. Hakuna dawa, hakuna reagents, hakuna blood bank. Nurses hakuna gloves. Wagonjwa hakuna chakula. Sasa huyu Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital. Tunamwambia wewe bwana patron, Nairobi Hospital is a private hospital. Vuka hapo kwa barabara across the road. Kuwa patron ya Kenyatta National Hospital. Hapo ndio shida iko. Si ndio? Kwa hivyo watu ya Kibwezi, mimi sina maneno, mimi nimefurahi. Mtafukuza wasaliti asubuhi mapema. Sasa mimi tunakimbia Nairobi, tutarudi. Si ndio? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja lini? Mtakuja lini? Eh? Mtakuja? Mtaletwa na nani? Eh. Sasa mumekaribishwa, sisi tuko area, wacha tupambane na hii Kasongo, si ndio? Mtaamka mapema kufukuza Kasongo? Saa ngapi? Ati? Ati saa 10? Wewe kijana wacha mchezo. Wewe wacha mchezo. Ati saa 10 mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee. Wacha nione wale watu wanasema tufukuze Kasongo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Kibwezi asante.